Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Bao 1-0 nyumbani, bao 1-0 ugenini. Mamelodi Sundowns yameondoka kwa aggregate ya bao 2-0 dhidi ya Esperance de Tunis. Hii ni klabu kutoka pale Tunisia katika mchezo wa nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo tayari Esperance anaenda hatua ya fainali, anaenda kukutana na Mwarabu mwenzake ambaye Al Ahly, klabu ya Karne. Vigogo wote wamekutana. Mamelodi Sundowns ni furaha kubwa sana kufungwa kwao kwa Watanzania ambao ni mashabiki wa Young Africans. Baada ya mchezo wa robo fainali Mamelodi Sundowns kucheza na Young Africans, Yanga alishinda bao la wazi kabisa ambalo kila mtu alishuhudia la Stephane Aziz Ki, lakini inaonekana referee akikubaliana na bao hilo na Young Africans walienda mpaka mikwaju ya penalty ambapo walitolewa kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ilionekana ni dhuluma ya wazi kabisa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo Young Africans walipeleka malalamiko CAF kwa kuandika barua, lakini hakuna tamko lolote ambalo mpaka sasa limeshakwisha toka. Sasa jana ilikuwa ni furaha kubwa baada ya timu hiyo kupita kimazabe mazabe kwenye hatua ya robo fainali kwa vile ambavyo wanavyoona mashabiki wa Young Africans na kuwataki CAF kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia hata kupitia peji zao za Instagram za klabu husika Mamelodi Sundowns. Jana wametolewa kwenye michuano ya CAF Champions League hatua ya nusu fainali na Esperance, ambapo ilikuwa dua kubwa sana ya mashabiki wa Young Africans wakiongozwa na Ali Kamwe. Ali Kamwe kwenye mitandao ya kijamii amefurahi sana, ameandika vitu vingi sana siku ya jana baada ya Mamelodi Sundowns kutolewa nje ya mashindano hayo, na tangu mchezo wa kwanza ambapo Mamelodi alikuwa ugenini dhidi ya Esperance ambapo alifungwa bao 1-0 kule nyumbani kwa Esperance nchini Tunisia, Ali Kamwe alifurahi sana. Sasa Ali Kamwe ameandika baadhi ya vitu kwenye mitandao ya kijamii hapa ambapo amekuwa akiwacheka Mamelodi Sundowns. Subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School. Ali Kamwe ameposti leo posti akisema kwamba msaada hivi, ukitaka kumuuliza mtu kwa Kizulu kuwa hili ni goli au sio goli unaandikaje? Akiwa anacheka kwamba hili goli au sio goli unaandikaje, akionyesha kwamba ile video ya Stephane Aziz Ki ambayo alidhulumiwa goli lake la wazi kabisa, ambapo alipiga then ikaenda kugonga nguzo ya juu, ikagonga mstari ndani, lakini ikarudi tena ndani ya uwanja, ambapo hii ilikuwa ni bao la wazi kabisa, lakini referee Dahane Beida akasema kwamba lile sio goli, akishirikiana na marefa wasaidizi. Ni kwamba bado Ali Kamwe na uchungu na ile goli, akiuliza msaada hivi, ukitaka kumuuliza mtu kwa Kizulu kuwa hili ni goli au sio goli unaandikaje? Mbali na hapo, Ali Kamwe pia bado akaja akaposti picha ya jana mchezo ambapo ulikuwa unachezwa Mamelodi Sundowns dhidi ya Esperance, ambapo ilikuwa ikionyesha uwanjani hapo kama kuna radi fulani vinapiga, then akasema kama mlikuwa hamjui, tulipeleka malalamiko yetu CAF na kwa wazee wetu, majibu ya wazee tayari bado ya CAF sasa, ni majibu ya wazee tayari kwamba ile radi inapiga pale, yale ni majibu ya wazee wa Young Africans pale. Ali Kamwe akiwa anaendelea kucheka. Yani leo ameamka kama unavyoona hapo kwenye page ya Instagram, ameamka tu na Mamelodi Sundowns, hakuna ambacho anakiposti hata kwenye mechi ya leo ambayo anacheza dhidi ya Coastal Union. Ali Kamwe hajaposti bado, yeye ameamka na Mamelodi. Then akasema hivi, nishamwambia Drogba, Clement Mzize na Stephane Aziz Ki leo pale Azam, ikitokea tumefunga goli tushangilie kwa staili hii, yani turukeruke kwa furaha, yani mpaka waseme karibuni Azam Complex wananchi. Akifanya promo akitumia picha ya Mamelodi, lakini ile staili yao kama anarukaruka hapo. Peter Shalulile tunamuona akiwa anafurahi sana, Mokoena akiwa anafurahi sana, staili yake ya kushangilia. Sasa akiwa anahimiza kwamba leo wachezaji pale ambapo watapowapiga Coastal Union watakuwa wanashangilia staili maarufu sana ya Mamelodi Sundowns ambao watakuwa wanakimbia kama wanaruka hivi. Ali Kamwe akiwa anaendelea kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa amefurahi kweli kweli baada ya Mamelodi Sundowns kupoteza katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hatua ya nusu fainali. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho Ally Kamwe anakiandika? Unadhani hii inaweza kusaidia chochote kwa Mamelodi wakiwa ambao wamefika hatua ya nusu fainali? Lakini pia ni sahihi kwa Young Africans kuwacheka Mamelodi Sundowns baada ya kutolewa na Esperance de Tunis na fainali kwenda Esperance dhidi ya Al Ahly? Au pia nipe maoni yako, unadhani Young Africans angepita kwa mziki ambao umeuona jana wa Esperance, angetoboa kwenda hatua ya fainali? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, iliyotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inapatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri sana pale ambapo anapomaliza kidato cha 4 na vidato vingine vyote ambavyo anakuwa anasoma pale shuleni, kwani kila mwaka wanafunzi wote wa kidato cha 4 wanapata alama nzuri ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.